Okay, lakini pia wiki hii bwana tunakwenda kushuhudia ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Wydad, lakini pia Young Africans dhidi ya Medeama. Tuanze hapa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye kundi lao ASEC Mimosas ndio anaongoza akiwa na pointi 7, Jwaneng pointi 4, Wydad pointi 3, lakini Simba yuko nafasi ya mwisho akiwa na pointi 2. Unauzungumziaje mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Wydad ikiwa Benchikha mwenyewe amesema kwamba ni mchezo ambao unakwenda kuwa ni fainali kwao? Kiuchambuzi zaidi unauzungumziaje mchezo huu?
Ya, kama ambavyo kocha amesema ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu ukizingatia anayekwenda kupata alama tatu atakuwa ameweka gap kubwa kati ya yeye na mpinzani wake, kwa maana yule ambaye wametoka kucheza wote mechi. Kama Simba anakwenda kucheza na Wydad, kama Simba akishinda anakuwa na pointi 5, kwa maana anakuwa amemzidi Wydad alama 2.
Naam.
Na kama Wydad anakwenda kushinda dhidi ya Simba, maanake anakuwa na pointi 6. Kuna gap ambalo anakuwa ameliweka kati yake yeye na Simba. Kwa hiyo ugumu wa mechi unaanzia hapo, lakini ni mechi ambayo itakuwa ya wazi, kila mmoja ataona, na kwa asilimia kubwa Simba ametoka kucheza mechi yake ya mwisho, imempa matokeo mazuri ambayo yanampa confidence ya kuingia kwenye hii mechi akiwa na matokeo mazuri kwenye mechi yake ya mwisho, kwa maana kwa asilimia kubwa pressure itakuwa si kubwa sana kama ambavyo huenda angeweza kupoteza hii mechi. Na kwenye mechi ya juzi ukiangalia kocha aliweza kufanya mabadiliko kadhaa na kwa asilimia kubwa alimpa manufaa, kwa sababu kuna moja kati ya wachezaji ambao kwa asilimia kubwa amekuwa hawapati nafasi, mtu kama John Raphael Bocco, tukiweza kuona namna gani ambavyo nafasi ambayo aliipata kwa dakika chache ambayo aliingia, kuna namna ambavyo aliweza kuonyesha kuwa yeye bado ni mchezaji ambaye kama atapewa nafasi kuna jambo ambalo anaweza kulifanya. Lakini kuna wakati alienda na double striker, tumeona alienda na John Raphael Bocco pamoja na Jean Baleke, alianza na Moses Phiri kumpa nafasi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kuwapa nafasi wachezaji ili kuwajenga kuwa kwenye mechi inayofuata ni mechi ambayo tunahitaji ili tuweze kusonga mbele, na sitompa mchezaji nafasi kama hatonionyesha kile ambacho yuko nacho kwa maana ya performance. Na tuweza kuona kwa asilimia kubwa wachezaji waliweza kutekeleza majukumu yao kama ambavyo Miguel Gamondi kwa siku ya jana aliweza kufanya. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini kama maandalizi Simba anakwenda kuyafanya kwa asilimia kubwa, kwa sababu maandalizi yanaanza kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia kwenye uwanja wa mechi inakuwa ni kile ambacho kinatimizwa, kwa maana ya kile ambacho kimefanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwa asilimia ngapi ambazo wachezaji wataweza kutimiza kile ambacho kocha anawapa hivi sasa ni jambo ambalo mimi na wewe hatujui, lakini tukumbuke kwenye mechi iliyopita Simba kwa asilimia kubwa aliweza kumiliki mchezo na kwa asilimia kubwa alitengeneza nafasi. Anawadhihirishia kuwa Wydad kwa hivi sasa Tanzania unapokuja lazima ufanye maandalizi ya kutosha, kwa sababu mpinzani ambaye unakutana naye ni Simba ambaye mara kadhaa namna ambavyo wamekuwa wakikutana, kuna namna ambavyo wamekuwa wakionyeshana ubabe. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini naamini kuwa kile ambacho Benchikha kwa sasa anakiandaa, kama wachezaji watakitekeleza kwa asilimia kubwa, kinaweza kwenda kukupa matokeo, kwa sababu tumeona mara kadhaa kwa asilimia kubwa hivi sasa atakuwa anajua kitu gani cha kufanya, kwa sababu anahudumu kwenye timu ya Simba kwa hivi sasa akiwa amecheza mechi tatu za kimataifa mbili pamoja na ligi kwenye ligi yetu akicheza mechi moja. Ana mechi tatu, kwa asilimia kubwa atakuwa anajua tabia za wachezaji wake, lakini amekaa nao uwanja wa mazoezi. Kwangu mimi nikiangalia mfumo ambao amekuwa akianza nao ni mfumo ambao kwa asilimia kubwa unamfeva zaidi pale ambapo timu inakuwa haina mpira.
Naam.
Na tukumbuke kipindi cha Robertinho Simba ilikuwa inacheza mpira mzuri, kwa maana ni timu ambayo ilikuwa kwa asilimia kubwa inatengeneza nafasi na kuzitumia. Jambo ambalo lilikuwa linakosekana ni pale ambapo Simba atakuwa amepoteza mpira. Kwa asilimia kubwa yeye ameweza kulitatua hilo. Unaona Simba ikiwa haina mpira ni namna gani ambavyo wachezaji wanajitoa kwenye kusafa, na ndio maana amekuwa akianza na Saido, kwa sababu ni mchezaji ambaye anamuofa iko kitu. Anapoanza na Saido anakuwa na wachezaji ambao kwa asilimia kubwa Watakupa energy ya ukimbiaji, lakini namna ambavyo pressure yao ni tofauti na mtu kama Chama. Chama na Saido wanapotofautiana ni pale ambapo Chama utaiona faida yake pale ambapo timu inahitaji matokeo, kwa maana pale ambapo timu inakwenda kushambulia ndipo ambapo faida ya Chama inaonekana. Ni mtu ambaye kwa asilimia kubwa utamuona anakimbia kwenye maeneo, lakini yeye huwa anakimbia sana kwenye akili yake, kwa maana mpira kwa asilimia kubwa anaocheza kwenye akili. Na Saido ni mchezaji ambaye yeye timu ambapo ikiwa haina mpira utamwona namna gani ambapo anasafa. Kwa hiyo kuanza na Kibu Denis pamoja na Onana kunampa faida kocha kuweza kumfanya mpinzani kuwa asiwe na utulivu ama asimpe nafasi kubwa ya mpinzani wao kucheza mpira. Na ndio maana amekuwa akianza na Saido pamoja na Kibu Denis na Onana, kwa sababu ni wachezaji ambao energy yao ya kiukabaji huwezi kumfananisha na mtu kama Chama. Lakini kwangu mimi naamini zaidi kama akianza na wachezaji wote wawili kuna kitu ambacho anaweza kukipata cha tofauti, kwa sababu unapoanza na Onana pamoja na Saido unakuwa umempoteza Chama ambaye kwa asilimia kubwa yeye umakini wake kwenye kutengeneza nafasi ni mkubwa. So kama unaanza na Saido pamoja na Chama, tayari una mtu ambaye atakupa energy kubwa kwenye ukabaji kwa Saido, lakini una mtu ambaye anaweza kukupa energy yake kwenye kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia mtu kama Chama. Kwa hiyo naamini kuwa kwenye kile ambacho kocha anakifanya, kama atafanya marekebisho madogo, timu yake inakwenda kurudi kwenye uimara na kuhakikisha wanapata matokeo mazuri.
Bana, tulimshuhudia pia Benchikha wakati anarejea kutokea pale Morocco mara ya kucheza mchezo wao dhidi ya Wydad, alizungumza jambo na kusema kwamba shida ya Simba kwa sasa ni eneo la ushambuliaji na dirisha limefunguliwa sasa hivi tayari limeshafunguliwa.
Yeah.
Tutegemee mabadiliko yoyote ndani ya Simba, na kama wewe ni mchambuzi, unaona Simba wanahitaji marekebisho hasa eneo gani?
Kwangu mimi, kwa dirisha la kipindi cha kiangazi, kwa maana ya dirisha la mwezi wa kwanza huwa wa 12, huwa alihitaji sana kusajili wachezaji wengi.
Naam. Naam.
Kama Simba atampata namba 6 mmoja, wakampata na namba 10 mmoja na winga, naamini ni kwa asilimia kubwa watakuwa tayari wameweza kufikia malengo ya kile ambacho anakihitaji, kwa sababu una namba 6 ambaye kama utaanza na namba 6 mmoja, una Fabrice Ngoma ambaye uimara wake tunauona kwenye kuifanya timu icheze mpira, lakini kuifanya timu iposesi ana huo uwezo.
Naam.
Jambo ambalo limekuwa likikosekana ni pale ambapo timu inakuwa imepoteza mpira. So kama unakwenda kumpata namba 6 ambaye sifa zake za kiuchezaji ni namba 6 pia, kwa maana yeye ni mchezaji ambaye atakuwa anapiga sana kwenye miguu, lakini atakuwa anaitumia skills yake kwenye kuifanya timu isishambuliwe mara kwa mara, wanakwenda kufaidika na huyo mchezaji. Lakini ukiangalia kwa eneo la namba 10 ni eneo kwa hivi sasa ambalo kwa asilimia kubwa unaweza kusema alitengenezi nafasi nyingi. Una Chama ambaye ukiangalia na pamoja na Saido umri wao umeenda na uthubutu wao wa kutengeneza nafasi kwa sasa umekuwa ni mdogo. Tukumkumbuke Chama wa misimu miwili mitatu nyuma, kwa hivi sasa ukiambiwa ana assist 14 ama ana magoli, ana assist 10 na magoli 7, si jambo la kushangaa, kwa sababu tulikuwa tunauona kile ambacho alikuwa anakiofa kwenye timu, lakini kwa hivi sasa ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kwenye hilo eneo wana uhitaji wa huyo mchezaji, lakini ukija kwenye eneo lao la winga wanamkosa winga ambaye ana skills ya kuifungua timu pinzani, kwa maana pale ambapo mpinzani wako unajikuta amebana uwanja na kufanya kuwa mdogo, utamhitaji mtu mwenye sifa za Jezi Morocco. Kwa hapa nchi yetu unaweza kusema ni mchezaji ambaye ana sifa za kipekee, kwa maana huwa ana sifa ya kutanua uwanja, yes, zaidi ataing'ang'ania flanks, kwa maana kukimbia kwenye flanks, huyo mchezaji Simba hawana. Kwa hiyo kama anampata aina ya mchezaji ukija kuunganisha na wale ambao wapo, kwa maana ya kina Kibu Denis pamoja na Onana ambaye amekuwa akipata nafasi, kina Luis Jose Miquissone, kwa asilimia kubwa anaweza kwenda kufaidika kwenye eneo la forward. Kwangu mimi sina shaka, kwa sababu wana wachezaji wazuri, lakini jambo ambalo linakosekana ni wale wachezaji wa kuwatengenezea hizo nafasi au forward.
ndio ambao kwa hivi sasa hawapo. Siwezi kusema hawapo kwa sababu nawaona kina Chama, lakini unaweza kusema sifa zao kwa sasa kwenye kutengeneza nafasi zimepungua. Si mchezaji ambao wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini si wachezaji ambao pale ambapo timu inakuwa haina mpira utauona msaada wao kwenye kuifanya timu irudishe mpira kwa haraka. Kwa hiyo unamhitaji huyo namba 6 ambaye atakupa hicho kitu, lakini unamhitaji namba 10 ambaye yeye atakuwa ni playmaker, kwa maana kuna kama utahitaji kumchezesha kwenye eneo namba 8 unaweza kufanya hivyo, lakini kama utahitaji kumchezesha kwenye eneo la namba 10 unaweza kumfanya hivyo. Kwa hapa Tanzania naweza kumfananisha na Pacome Zouzoua kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wana sifa hizo. Kwa hiyo mimi naamini ni hitaji ambalo kwa hivi sasa Simba wakiyapata ama wakiwapata hao wachezaji wanaweza kwenda kufaidika nao wachezaji kama watazingatia kile ambacho kinaweza kumfanya mchezaji awe bora kwenye timu.
Na bana, nikushukuru kwa time yako Profesa.
Bana, asante. Bana, la mwisho
Naam.
msimu kwa maana mwaka umeisha, tunaenda kwenye mwaka mwingine 2024.
Naam.
Nitumie salamu Ahmed Ally, semaji la Simba, kuwa mwaka umeisha, jambo gani ambalo amelifanya na atalikumbuka zaidi ya mambo mengine kwenye huu msimu, kwa sababu ukija kwa upande wa Young Africans ukimuuliza Hal Shaban Kamwe atakwambia kamfunga mtani goli 5.
Naam. Naam.
Ukienda kwa msemaji wa Azam atakwambia anaongoza.